Hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Na uona, na uona, na uona utukufu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi naendelea kumshukuru Mungu. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu, sina mwanzo wala mwisho, kwa kuwa Mungu anavyonitendea kweli ni mengi. Mimi tangu niolewe nilikosa uzao miaka 3, Miaka 3.
Miaka 3. Ndiyo.
Tukaenda pote, tukatembea kila mahali, tukaenda uzao ukakosa.
Ndiyo.
Ulipokosa tukakaa tu, tulipokaa tukaamua kuja hapa.
Ndiyo.
Nilivyokuja hapa sijamaliza na hata mwezi mmoja, nikapokea mimba ya mtoto huyu.
Ndiyo.
Mi namshukuru Mungu, sina mwanzo wala mwisho. Mi naenda mtoto wa kwanza ambaye Anaitwa Ivona Tusingwire.
Akampokea mtoto wa wa kwanza anaitwa nani? Ivona Tusingwire. Jamani, makofi kwa ajili ya Ivona Tusingwire. Haleluya. Miaka 3 amekosa uzao, ameenda hospitali wote imeshindikana, kwa waganga kienyeji wote, kwa wakungwa imeshindikana. Hatimaye baada ya kuja hapa, anasema haikupita mwezi mmoja kwenye maombezi, dada mimba akaipokea. Haleluya. Akampata mtoto. Sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 3.
Ana miaka 3. Barikiwe sana. Endelea.
Mimi nikiendelea kumshukuru Mungu, mi nasimama hapa, sina cha kumpa Mungu. Ya namshukuru mchungaji na Mungu wake kwa mambo mengi wanayonitendea. Sasa nakuja hapa kumshukuru kwa kuwa nimepata mtoto mwingine. Namshukuru, sina mwanzo wala mwisho, sina cha kumpa, ila nilicho nacho naendelea kumshukuru Mungu. Nimekuja sijajipanga, ila mchungaji namshukuru, sina mwanzo wala mwisho kwa kuwa mna
Bwana Yesu asifiwe sana. Anavuta kumbukumbu mapito amepitia, anatafuta cha kumlipa Mungu, inafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijafanya chochote, aliyefanya ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaona amepakata mtoto hivi, changamoto aliyopita naye ni kubwa. Haleluya. Alikuja hapa akaniambia, mchungaji, namshukuru Mungu nimepata mimba tena miezi 7, miezi 9 ilipofika, akasema mchungaji, miezi yangu imepita, cheti changu cha kliniki wamejaza kikaisha, na mimba iko hivi mbele, lakini sipate usingizi, sili wala kunywa, yani ni vichomi, nasikia kama na gesi. Anasema miezi imepita, nimeenda kliniki, wamesema sasa labda tukuandikie tena cheti kingine cha kliniki. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi dada akamwambia, Mungu aliyekufungulia mlango mtoto huyu, na yeye tunaendelea kumuita mtoto atafunguliwa. Mimi wala sikujua kama ameshajifungua, ila nimemwona pale kwa mbali na ameingia na mtoto. Katika jina la Yesu. Labda niseme naona nisikia mimba yako imepotea. Mtu anaweza kupata ujauzito miezi 3, baada ya muda mimba ikayuka. Kama ulipita mapito unakwenda kupata ujauzito ni kwa shida. Kwa hiyo fungo vya giza, pepo wachafu akishaona umeombewa, kikakatika kile kifungo, kapokea ujauzito wako, wana uwezo wa kuwahi mapema wakaiyeyusha ile mimba. Sasa ni vita tena, unatakiwa kuendelea kukaza bidii, mchungaji aendelee kuombea mpaka hii mimba ipatikane. Na tunapokuwa tumepiga hatua ujauzito ukapatikana sasa kwenye maombezi yale, wana uwezo wa kukuvusha miezi yako 9. Haleluya. Lengo na zumuni, kisha vuka miezi 9, wana mambo mawili au matatu. Zumuni la kwanza, ufanye operation wapate ile damu. Ile damu ina maagano. Au zumuni la pili, wakati kisha pita miezi 3 4, ikawa miezi 10 na zaidi ya 9. Zumuni la pili, wana uwezo wa kuondoa hiyo mimba baada ya kujifungua mtoto akauawa akafa. Kuna maagano yalikuwa ameshafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia lengo na zumuni, unaweza ukajifungua ile mtoto kama hakuna mkono wa Mungu, Lengo lao jingine zumuni, baada ya kujifungua miezi imepita sana kama milioni 3, unaweza kumaliza kumzaa yule mtoto hapo hapo, yule mtoto akakosa pumzi, akazaliwa kwa shida, hatimaye akamuingiza kwenye oksijeni, mtoto akakata roho. Kwa hiyo yote ni teknolojia zao wanazifanya kupitisha wakati, ili ikiwezekana huko mbele waweze kunyang'anya muujiza wako ulionao. Kwa hiyo mama walio wengi, turudi kwenye taratibu za kawaida za kimila. Haleluya. Akishapokea ujauzito, nakumbuka zamani zile walikuwa wanakwenda kwa Wakeile, wanawapa dawa kwa kinga na baadhi ya magonjwa kadha wa kadha. Sasa sisi kama unajua, unatambua kwamba wewe mimba umeipata kwa shida au kuna nguvu za giza inakutesa, unatakiwa tangu ulivyoanza kuombewa usikose kwenye maombi, usikose kwenye ibada, usikose kwenye maombezi. Mara tu umeombewa ukapata nafuu, ukafunguliwa, ukasema mimi wangu imerudi. Baada ya kurudi ukatulia nyumbani kwako, wao wanatengeneza jambo jingine kwenye maabara yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dada mmoja alitoka Kibingo kule, Kibingo au Kinda, atakuwa anaitwa Elivita. Haleluya. Kalikujaga hapa kamepoteza ujauzito wa miezi 4, kakaombewa. Baada ya maombezi sijui kinachoendelea, lakini mimi natambua na kujua bila shaka atakuwa alifunguliwa, maana aliondoka mtoto anacheza tumboni. Sasa wanaweza kukupoteza mtoto kamwona yupo, mimba inaendelea, lakini wakabuni mbinu nyingine, akatulia, akaacha ibada, akaacha kuja kuombewa tena, mafungo kama haya aje. Kwa hiyo mwishoni unakwenda kuvuna kitu ambacho ni kibaya. Ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dada huyu alizingatia, nikamwambia usikose kwenye maombi, usikose kwenye ibada, akazingatia. Leo anamshukuru Mungu, anasema nimepata katoto kingine. Makofi kwa Yesu na vigelegele katika jina la Yesu. Aha. Mwisho nasema nini?
Kwa kweli mimi yaani nawaambia mlivyo hapa, mlivyo kama mimi ambao mmekosa uzao, mjipe moyo, mtashinda na nyewe mtapokea.
Barikiwa sana. Haleluya. Jambo jingine la kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kukutana na dada mmoja ananiambia, mchungaji, niombee, nimekosa uzao. Lakini kwenye kumwombea miezi miwili imepita, namfuatilia, kumbe alishaachana na mume wake. Sasa mwisho namuuliza, unataka upateje mimba una mwanamume? Akasema wanaume wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, mbona wanaume wengi? Jamani, kweli wapo au wapo? Hajakosea, wapo. Lakini ajui kama Mungu si mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo zingatia jambo hili, anayekupa mtoto ni nani? Ni Mungu, wala sio mchungaji. Mimi siwezi kufanya chochote kile. Kwa hiyo Mungu anataka ukae kwenye haki. Sio uko kwenye uzinzi, uko kwenye ukahaba na katikati ya mitaa, umeacha ndoa yako, umezunguka kuna kule, alafu nasema Mungu nipe mtoto. Mchungaji utamchosha bure. Ataomba hakuna kitakachoendelea. Jambo jingine la pili, Mungu anapoachilia muujiza unaingia mahali patakatifu. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi usimame kwenye nidhamu ya wokovu. Simama na Mungu kwenye wokovu. Haleluya. Unaweza ukaipata neema, yani muujiza tu, uko kwenye uovu, Mungu akakupa mtoto. Lakini pengine pia Mungu, kuna wakati Mungu anakataa, anakuhitaji wewe usimame na nani? Uache dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubadilike, umpe Yesu maisha yako. Sio kwamba Mungu anaachilia kitu chema kutoka mbinguni akupe mtoto alafu baadaye ukae kwenye uovu. Hapana. Mungu anataka uache dhambi. Kuna wengine pia wamepoteza miujiza yao au miujiza yao haijatokea kwa sababu hataki kubadilika. Yaani anataka avune tunda zuri lakini pia hamtaki Mungu. Ukipenda tunda penda na nini? Mpenda mti, penda na boga. Makofi kwa Yesu. Mtoto anaitwa nani?
Naitwa Edina Mukanyizi.
Huyu.
Ndio.
Haya, shika mtoto wako nimwombee. Anaitwa Edina Mganisi. Vizuri. Sasa umempata mtoto, sio unapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jamaa hapo mnamkumbuka mwingine yule akili. Wewe unamjua wewe. Ukivuka mpigie simu. Mwambie mbona siku kanisani naendaga mara mbili mara tatu. Baada ya kufunguliwa akawa vizuri, huwezi kumpata hapa. Mpaka atakapopata kichomi. Akipata changamoto naye atakarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini mimi nimesema siku akija na kichomi simuombei, namwacha kwanza. Kichomi kimuumize. Ahudhurie ibada kama tatu na kichomi. Sasa na wewe umepata mtoto, rudi tena ibada. Nani jina? Edina. Katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Mungu uliyetenda haya, baraka zije kwa mama huyu.
Pamoja na baba mzazi. Kwa jina la Yesu Kristo, Edina namweka mikononi mwako sasa. Tendo hili la kuwekea mikono, ishara hii, ninaamuru damu ya Yesu Kristo ikusafishe Edina kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kazi za giza na zikemea zikuachie, malazi, mishtuko, lumonia, chochote kinachoweza kutokea cha nguvu za giza, toka na wakemea pepo wachafu, yeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru damu ya Kristo imuoshe Edina. Tangu saa hii Edina nakuweka wakfu mbele za Bwana. Uwepo wa Mungu kufunike na kulinda. Ukigusa na yoyote kwenye mikono ya adui, mabaya waliyotega yasikuguse Edina. Kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu awe pamoja nawe. Baraka za Bwana ziwe pamoja nawe, ukue na kustawi, uendelee vizuri, uwe baraka kwa baba pamoja na mama, katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa nawe, sema amina. Bwana akutangulie.